Mabadiliko katika sheria ya asasi za kiraia nchini Tanzania ambayo yamefanyika hivi karibuni chini ya sheria iliyopitishwa na Bunge yamelalamikiwa na kudaiwa yanadhoofisha mashirika mengi. Mwandishi wetu Idi Uwesu ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka Dar es Salaam.
Licha ya uwepo wa maboresho katika sheria hii, mfano mabadiliko ya kifungu namba 25 cha sheria ya asasi za kiraia ambayo inafafanua maana ya asasi hizo ili kukidhi wigo wa asasi zilizopo, lakini yapo maeneo ambayo wadau katika sekta hii wanaona yatazorotesha utendakazi wa asasi hivi sasa.
Kama mashirika ambayo yalisajiliwa kama makampuni hayatafanya hivyo, manake kwamba mashirika hayo yatasizi au yatakoma kuwa kufanya kazi.
Wafadhili ambao wanatoa pesa kwa mashirika ambayo labda wana uhakika kwamba hili shirika linaweza likakaa zaidi ya miaka 10 au 15, si ndio? Kwa hiyo mimi kama baada ya miaka 10 nitalazimika kuna nini kusajiliwa tena, maana yake ni kwamba naweza nikakosa nini? Naweza nikakosa hiyo misaada.
Wasiwasi kufuatia mabadiliko haya ni kushindwa kwa baadhi ya asasi kutimiza matakwa ya kisheria kufanya mabadiliko ndani ya miezi 2 na hivyo kusababisha baadhi yao kufungwa na watu kupoteza ajira.
Uwajibikaji wa serikali ambao unasisitizwa sana na serikali ya awamu ya tano unakwenda kudumaa. Kwa hiyo nafikiri ni jambo muhimu sana kufikiria hapo kwamba kama serikali inasisitiza swala la uwajibikaji, lazima sasa wawepo watchdog. NGOs, mashirika yasiyokuwa ya serikali ni watchdog.
Hata hivyo, katika maelezo yake bungeni, mwanasheria mkuu wa serikali Adelardus Kilangi amesema serikali imefanya mabadiliko haya ili kuboresha na kuimarisha utendakazi wa sheria husika kwa kusimamia kikamilifu asasi za kiraia na kudhibiti zile zinazokiuka sheria.
Marekebisho yanalenga kuondoa mgongano uliopo kati ya msajili wa makampuni yani BRELA na msajili wa NGOs juu ya usajili na usimamizi wa asasi zinazofanya shughuli kwa lengo la kutogawana faida na ambazo hazina malengo ya kukuza biashara, yani promotion of commerce.
Bunge la Tanzania limepitisha muswada huu na sasa inasubiriwa Rais John Magufuli kutia saini ili kuwa sheria kamili, huku asasi na mashirika ya kiraia yakiweka msisitizo endapo hakutafanyika mabadiliko basi wataipinga mahakamani. Nikiripoti kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.